Aliwadanganya kwamba atawapatia minimum returns katika maziwa. Ingefaa kuwa anawapatia shilingi 50, saa hii maziwa ni 39.4 shillings. Ameua kilimo cha kahawa na majani chai, akijua kwamba anamalizana na mambo ya uchumi ya mtu wa Mount Kenya. Vile amemaliza kufanya hivyo, ameamua kukujia sasa wale wanabiashara wadogo wadogo. Ndiposa unaona ameongeza ushuru ya kuimport vitu. Mumeona wakati wa maandamano anaenda kule town anavunja maduka za watu wa Mount Kenya, ndio nyinyi muwe watu maskini. Akimaliza biashara zenyu, amekuja sasa kwa vijana wenyu, anawatuma wabomoe vitu, alafu anawashika, anapeleka rimande na kotini, anawacharge kwa maneno ya terrorist. Mimi nataka kuwaambia, msipoona hii formula ya Kasongo ya kumaliza watu wa Mount Kenya, nyinyi wote mnaenda kuangamia.
Wewe William Ruto, hii watu ambao unatesa, hii watu ambao unapiga, hii watu unaharibia biashara, hii watu unaita Wakikuyu ati ni wa kabila, hao ndio walikufanya wewe rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi ndio tulijenga serikali yako. Kama tunajua kujenga, tunajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Wewe William Ruto, siku ya kukuchagua, wakati ulikuja hapa, unakuja hapa Mount Kenya, wakati ulikuwa unalia ukimwaga kamasi juu ya kukimbizwa na Uhuru Kenyatta, watu walisimama na wewe ni watu ya Mount Kenya.